Na mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua anaonekana kuendeleza vita dhidi ya yule ambaye ni kiongozi wa kundi haramu la Mungiki. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua, amesema kwamba Maina Njenga ana mpango wa kuweza kurejesha kundi la Mungiki katika eneo la Mlima Kenya. Naibu rais ambaye alizungumza siku ya jana akiwa maeneo ya Nyandarua aliweka wazi kwamba hawataruhusu vijana waweze kutumika vibaya na wale ambao ni viongozi wa kisiasa, ambapo naibu rais ameweka wazi kwamba Maina Njenga amekuwa akiwatumia vijana kuweza kuenda kuwahangaisha watu na kukusanya pesa ili kumletea yeye mwenyewe aweze kutumia hizo pesa. Na kwa hivyo naibu rais Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba hatakubali viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kuweza kuwatumia vijana ili kuweza kuharibu usalama wa wananchi. Kulingana na kiongozi huyu ambaye ametangaza vita vikali dhidi ya Maina Njenga, hayo yanajiri wakati ambapo baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba labda naibu rais Rigathi Gachagua anampiga vita Maina Njenga, ambapo wengi wanasema kwamba huenda Maina Njenga akawa kingpin wa eneo la Mlima Kenya, na ndio maana naibu rais Rigathi Gachagua anajaribu kuweza kumzuia na kumtatiza Maina Njenga. Ikumbuke kwamba siku za hivi karibuni kuna baadhi ya vijana ambao waliweza kukamatwa na wakaweza kufikishwa kwenye mahakama na kushtakiwa baada ya kujihusisha na masuala ya kujihusisha na kundi la Mungiki, na ambapo sasa Maina Njenga aliweza kukanusha madai hayo. Na hata hivyo vijana hao waliweza kuachiliwa hapo jana, ambapo taarifa zinaeleza kwamba vijana hao hawakuweza kujihusisha na masuala ya Mungiki. Lakini naibu rais Rigathi Gachagua amesema kwamba kuna njama ya kundi haramu la Mungiki kuweza kufufuliwa tena.